Vipi kipenzi?
Ah, samahani sana mpenzi wangu. Mjumbe amenipigia simu ameniambia kwamba kuna tatizo kidogo. Kwa hiyo wacha niwahi, ila sitokawia, nitarudi muda si mrefu.
Kwa hiyo
Baby, wewe unanijua mimi. Sawa, sinaga mambo madogo. Chumba kipo tayari, mimi nimeshalipia. Wewe ukimaliza kula hapa, jichimbie ndani. Chochote unachotaka wewe agiza. Mimi nikirudi na clear kila kitu. Baada ya hapo tutaenjoy mpaka asubuhi, kwa sababu siku ya leo hii nimeandaa kwa ajili yako.
basi sawa, nakupenda.
Nakupenda pia. Yaani haujanizidi au nifikia hata kidogo upendo wangu. Ila naondokaje basi bila hata kuniaga? Nilishe basi hata kidogo ili mradi niridhike.
Basi sawa baby, kuwa makini.
Kwali mke wangu kupata nafasi ngumu sana. Namba yako wewe ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Ya, baadaye basi. Kwa makini.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe.
Halo?
Hey, vipi ndugu yangu? Uko wapi sasa hivi? Maana nimefika hapa nyumbani sijakuta mtu wowote.
Nipo mbugani hapa. Natega tega ili nipate swala hata mmoja.
Wewe Panjwani. Ina maana umeshaondoka hapa nyumbani mpaka umeenda huko mbugani?
Ah, mo. Hayo ni maneno ya vijana. Inakuwaje wewe usielewe? Ah, nipo mtaa nyuma. Kuna wanawake wanasukasuka hapa. Nimekuja kutega hapa nipate hata mmoja anifilisi.
Okay, sawa. Basi mimi nimefika hapa nyumbani lakini sijakuta mtu wowote. Sijui shemeji yako amekwambia atakuwa ameelekea wapi.
Kuhusu kujua anaenda wapi, hajaniambia. Mimi kaniachia funguo hapa. Akasema kurudi mpaka kesho ndio atakuwepo hapo nyumbani.
Poa. Basi wewe rudi basi niletee hizo funguo. Maana mimi niko hapa nje nahitaji kuingia ndani.
Haina noma. Dakika kadhaa nitakuwepo hapo. So wait for me. 1 minute I'll be there.
Okay, poa.
Sasa bwana mkubwa, nadhani huyu unamjua, sio mgeni kwenye macho yako,
Ndio.
na huyu nadhani ni mke wako, haina haja ya kukutambulisha. Sasa nilichokuitia kutokana na matatizo ya huyu binti na huyu mke wako. Huyu binti anasema ana mahusiano na wewe na mna mwaka sasa kasoro mwezi mmoja, na hata hivyo Ameathirika anavyomwambia mke wako. Sasa mimi nilikuwa nataka, kwa sababu umekuja, hili swala limalizike hapa. Ikiwezekana vipatikane vipimo, vipimwe hapa julikane, ili tumtoe hofu huyu mke wako mwenye ujauzito.
Samahani mjumbe, sitaki kuingilia majukumu yako, ila kuna kitu nataka nikijue. Amekuthibitishia mwenyewe kwamba ameathirika au hayo maneno umeyasikia kutoka kwa watu?
Hizo kauli kazitoa mdomoni kwake mwenyewe, tena hapa hapa. We binti, mwambie
Ndiyo nimeathirika. Mke wako mwenyewe kaniita na kaniambia kwamba nyinyi mmeathirika, na mimi nikamjibu kwamba mimi ni mwathirika mwenzenu, na nikamwonyesha na ushahidi.
Kwa hiyo Sharifa umeamua kuniua, si ndio? Yaani nilivyokuwa nakuchukulia, kumbe mwenzangu tayari umeathirika.
baba, samahani, hapo ulipokuwa kwenye himaya yangu, naomba utulie umsikilize na sio kupigana. Kama unataka ngumi nenda ulingoni, na wewe punguza mdomo.
Sikaniuliza.
Tena tuna dokta hapa hapa ambaye ni huyu kaka, aende akachukua vipimo, tuje kuwaangalieni hapa hapa mbele yangu, ili tujue nani ni mwongo nani ni mkweli.
Sawa mama, ila wewe mshenzi, endapo nikikutwa kama kweli nimeathirika, nitakufa na wewe, malaya wewe.
Kijana, nakuomba nenda kwenye maabara yako kaite vipimo sasa hivi, usichelewe, tutakupa pikipiki uwai.
Haina shida. Ngoja niwahi.
Ah, ndugu yangu, sasa unavyoniambia kama unahitajika kuondoka, wakati mimi mazingira yangu ya kazini nishaeka sawa kuwa bosi wangu muda wote anaweza kukupigia simu na anaweza akakuita kwenye interview. Sasa kama ukiondoka huko ndugu yangu, uone kama utanipa mtihani mimi kama utahitajika pale ofisini.
Unajua mamangu ni mgonjwa sana. Alafu kwa kipindi hichi ambacho sina kazi, mimi ndo natakiwa niwe karibu yake ili nimwangalie. Alafu kingine, mimi siwezi kukaa hapa nyumbani. Nishakuwa wa moto sana. Na ile siku nikampiga mkeo ukanikasirikia.
Kuhusu hapa nyumbani kwanza, huyu mke wangu mimi namjua na tabia zake nazijua vizuri sana kaka. Yaani kuhusu hilo usijali hata kidogo, na kama ikitokea hicho kitu mimi siwezi kumaindi hata kidogo. Lakini hili jambo la pili unaelekeza kuhusu mama ni jambo la msingi sana, kwa sababu unahitajika uwe naye karibu kwa kipindi hichi ambacho anachouma. Lakini nachofia tu ndugu yangu, kama bosi wangu akiniambia sasa nikulete pale kazini, sasa hapo sijui itakuwaje kwaje. Hicho nachofia tu mimi.
Ikitokea kama atanihitaji, wewe nipigie simu moja tu, nitakuwa nishafika hapa. Na usiniulize nitakuwa nimefikaje.
Wapanja cha kunifurahisha ndugu yangu. Basi sawa. Kwa hiyo ni lini unahitaji kuondoka?
Kesho asubuhi mapema nitakuwa nishaondoka.
Nitakukumbuka sana ndugu yangu, kwa sababu hizi siku kadhaa tulikuwa hapa nyumbani, kiukweli nimekuzoea sana. Yaani wewe ndo kama ulikuwa mfereji wangu vile.
Wala usijali. Hata mimi pia nimemkumbuka mamangu. Wacha niende kwanza.
Basi sawa. Tuingie ndani basi, maana funguo unazo wewe.
Ndugu zanguni, kwa mujibu wa vipimo vyangu nilivyovifanya na majibu yaliyokuja ni kwamba tumegundua hakuna mwathirika kati yenu. Wote mko salama, si ndugu yangu hapa wala dada zangu hapa. Ila ningependa niwashauri kitu kimoja. Kabla hamjaanzisha mahusiano, mnashauriwa kufanya vipimo vya afya ili kujiweka salama. Na kama ikishindikana kufanya vipimo hivyo, mnashauriwa mtumie njia zilizo sahihi katika kujikinga na maradhi. Mojawapo ni kutumia salama. Au kwa ushauri na saa, ni washauri tu mfike katika kituo chetu cha afya kupata mwongozo zaidi na ushauri zaidi kuhusu afya zenu. Mjumbe, sina muda wa kupoteza, nikukabidhi matokeo haya au ndo majibu yao.
Sawa dokta, karibu tena.
Okay, karibuni.
We binti, nini kilichokupelekea kuongea uongo mpaka kusababisha kutaka kumzuru mwenzio hadi vidonge ukawa navyo?
Kuna siku huyu dada alinipigia simu na akaanza kunitolea maneno machafu. Mimi iliniuma sana. Nikajipanga kwa ajili yake. Leo aliponipigia simu na kutaka kukutana na mimi, nikaona hapa hapa naenda kumkomesha. Nikaenda pharmacy, nikachukua vidonge vya ukimwi, ndio nikamfuata na nikamueleza. Nikamwonyesha na ushahidi wa vidonge. Ila bahati nzuri nashukuru mwenyewe kaanza mwenyewe kuniambia kwamba naye mwathirika. Kwani nikaona hapa hapa namaliza jambo langu. Nikamwambia pia nimeathirika. Sasa shanga mzangu kadondoka na kuzimia. Ndio iko hivyo.
We binti, kwa hili tunakusamehe, ila ukirudia siku nyingine kuyazua kama haya hatutokusamehe.
Mjumbe, mimi naona jambo limemaliza salama. Kwa hiyo ningeomba sasa ruksa yako niondoke nikaendelee na majukumu yangu, kwa sababu nina kazi nyingi sana za kufanya. Hapa nimekuja kwa heshima yako tu. Kwa hiyo mimi ningeomba niwaache niondoke.
Sawa baba, we nenda, nadhani ashaisha ya mambo.
Ila wewe muone tabia wewe. Kuanzia leo mimi na wewe iwe mwanzo na mwisho. Usinijue, tusitafutane. Na ikiwezekana namba zangu pia futa kwenye simu yako. Sasa ole wako ujisahaulishe, nipigie simu uone nitakachokuja kufanya, kenge mmoja wewe.
Kuachwa? Kuachwa hapa achwi mtu. Hivi unadhani ule mchezo unanifundisha chumbani, nani anaweza kumiliki kiungo namba 9, kiungo magoli ya nyuma? Hilo swala la wewe na mimi kuachana, sahau kabisa. Yaani mimi na wewe mpaka mwisho. Namaliza. Bibi, kaa nayo wewe. Na ukipenda usirudie.
Hakika moyo wangu umekuona wewe, na naamini wewe ni mwanamke sahihi sana kwangu. Anifa, acha ufike muda nikwambie kila kitu ninavyohitaji kuishi na wewe. Hakika nakupenda sana wewe mwanamke, na Mungu tu ndo anayejua.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe.
Vipi, mbona usiku sana?
Nimekuja kama kuna wewe uko sawa, ndio maana nipo hapa.
Okay, basi tukakae ndani, maana kidogo hapa vitu vimepelekwa kwa fundi kidogo kurekebisha. Karibu.
Baby, yani kiukweli hii siku ya leo nataka iwe siku special sana kwenye maisha yetu.
Kwa sababu wewe mwenyewe unajua ni kiasi gani mimi nilivyokumisi. Ni muda mrefu sana sijakutana na wewe. Unajua mke wangu hana maajabu kabisa. Hata nifanye naye mara 50 kwa siku, lakini si enjoy wala siriziki. Ila nikifanya na wewe unaamsha kila kitu ndani ya mwili wangu. Yaani kiukweli naweza nikasema wewe ni fundi kuliko mafundi wote duniani. Nakupenda sana kipenzi changu, na naamini siku ya leo tutaitendea haki sana. Tutafanya vitu vingi sana vikubwa kiasi cha kwamba tukitoka hapa basi kila mtu atamkumbuka mwenzake kwa hichi ambacho tutakachokifanya hapa. Na usiku wa leo naomba huo usiku wa kumbukumbu kwenye maisha yetu. Nakupenda sana kipenzi changu.
Mimi nimekumisi. Maana mimi mwenyewe na muda mrefu sijalala na ule bwege kama miezi miwili. Kwa hiyo nimefurahi sana, maana hapa nilipo nimejaa tele, yaani sana tu, kwa sababu mwenyewe nakupenda.
Kuhusu huyo bwege wako, wewe achana naye, kwa sababu yeye si hajui kazi. Basi acha sisi ambao tunajua kazi tukushughulikie vizuri, kiasi cha kwamba hadi ukifika kwake unaweza toka mtemea mate kwa ujinga ambao anakufanyia. Kiukweli sitaki kuongea sana, mimi nafikiri maneno yanatosha kwa sasa. Tufanye kile ambacho kinatufanya usiku wa leo tukeshe wote pamoja. Uko tayari?
Ndiyo.
Kweli?
Ile subira nimesubiria sana ili mpate mbivu, lakini mpaka sasa sijapata chochote zaidi ni maumivu. Penzi limekuwa karata, unacheza kamali mfukoni huna kitu, naenda kwa vigogo kuutoa utu wako ili kwako ni uizuzu. Harufu ya marashi imebaki mwilini, penzi kama oda unagawa hotelini, sitaki kuwa kipa nikae golini. Yeah. Chakula kimechacha kiliki.
Anodi, najua ni rafiki yangu na tunashauriana mambo mengi sana, ila mi kuna kitu kinanitesa sana ndani ya moyo wangu. Najua wewe ndo unaweza ukawa msaada wangu mkubwa sana,
Ashajua nampenda nini, na ndio maana amekuja usiku huu kuniambia yeye kuhusu hisia zake. Lakini ngoja nimsikilize yeye mwenyewe anasemaje.
Ah, kuwa huru tu rafiki yangu. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza.
ila naomba usije ukanichukulia vibaya wala ukaniona mjinga. Ni moyo wangu tu ndo unafanya uwe hivi, na hisia zangu zimefika kwake na ananichanganya sana. Nilikuwa naomba unifikishie ujumbe wangu, maana mimi anashindwa kunielewa kabisa. Labda wewe ukienda ataweza kukuelewa.
Mbona bado sijakuelewa hapo? Hebu nielekeze vizuri.
Nampenda sana Mo, yaani amenijaa kwenye akili yangu, nashindwa kufanya hata kazi zangu. Naomba uende ukamwambie hisia zangu please. Nahitaji kuwa naye,
Hanifa, hili linawezekana vipi? Mi nitoke hapa nikamwambie mwanaume mwenzangu kuhusu hisia zako? Huoni kama nitakuwa najizalilisha?
sio kama nataka kudhalilisha, ila ni hisia zangu tu na ndio maana zinapelekea mpaka kukuambia wewe, ili ukamwambie Mo aweze kunisaidia na kuniokoa pia kwenye akili yangu.
Yaani amejaa yeye tu. Please my friend, naomba unisaidie kwa hilo.
Okay, sawa. Nitafanya hivyo unavyotaka. Ila kumbuka nafanya hivi kwa sababu ya sababu tu.
Elewa, nakupenda sana Hanifa, na mimi ni mwanaume sahihi sana kwako, ila nitafanya hivyo hivyo unavyotaka, ili mradi tu niweke sawa furaha yako.
Anodi, una maana gani ya kusema unafanya kwa sababu ya sababu?
Hamna, ni kawaida tu mtu yoyote kusema neno lolote ile.
Sawa basi, ngoja mimi nikuache ili mradi nikapumzike na kesho kwa ajili ya kuwahi kazini.
Sawa, hamna shida. Basi ngoja nikutoe mpaka hapo nje kwenye boda boda, maana saizi usiku sana.
Sawa, hamna shida, tunaweza tukaenda. Nani?
Huyo huyo tu msumbufu wa dunia, mke wangu, achana naye.
Kama Selunge amemtolea maneno makali tena ya kashfa na kumwambia kwamba waachane, basi inawezekana yule mwanamke anayemchanganya mume wangu sio yule, kuna mwingine kabisa. Hapa inabidi nifanye uchunguzi tena nivalie njuga hili jambo mpaka nimjue huyu mwanamke anayemchanganya mume wangu ni nani.
Bado nangoje, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Bado nangojea, sichoki kuvumilia, japo naumia, sina jinsi nitazoea. Matatizo ameumbiwa binadamu,